Yes, ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye michezo ya bonlinetv. Nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unapitia hapa, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. E bwana, tunakuwa tunakusogezea update mbalimbali zinazohusiana na entertainment of course, lakini pia sports. Hii ni kuhakikisha kwamba tunakonga moyo ama nyoyo zenu kwa wale ambao mnafuatilia sana soka, means kwamba mnakuwa mnapata update zote sana za michezo zinazohusiana na michezo either za kitaifa au kimataifa. Kikubwa zaidi ni kutoa support tu kwa kuhakikisha unakaa karibu na sisi. As I said before, ni kuhakikisha una subscribe, lakini pia turn on notification of course. I am going for the name Ali Mshana and we are starting like that. Ni kwamba kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga Mnyarwanda Issa Bigirimana aka Walcott amesema kuwa katika kuthibitisha ubora wa ufungaji anaanza na AS Vita, wanaofuatia ni watani wao wa jadi Simba. Star huyo alitoa kauli hiyo akiwa kambini mkoani Morogoro ambako wameingia tangu Jumatatu iliyopita kwa kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini pamoja na tamasha lao la wiki ya Mwananchi litakalofanyika Agosti 4 mwaka huu. Bwana, katika tamasha hilo Yanga wanatarajiwa kucheza mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya AS Vita utakaopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champions Jumatano, Bigirimana alisema kuwa anafahamu uwezo wake, hivyo kwa kuanza ataonyesha kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya AS Vita. Bigirimana alisema kwamba anafahamu AS Vita wapo baadhi ya wachezaji wanaomfahamu yeye, lakini hilo halimpi shida na badala yake atahakikisha kuwa anaonyesha makali yake baada ya kutoka kambini huko Morogoro. Anasema, hii ni nukuu tu, anasema ninafahamu mashabiki wa Yanga wana imani na mimi na kikubwa ninataka kuwathibitishia ubora wangu kwa kuanzia mchezo huu wa kirafiki dhidi ya AS Vita, lakini baada ya mchezo huo ni kwamba watafuata wapinzani wetu Simba, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa mara mara tu tutakapokutana nao. Anasema, anamalizia na kusema kwamba mimi hizo dabi ndiyo ninazozipenda. Kikubwa ninataka kuonyesha uwezo wangu katika kila mchezo, ninataka kufunga bao ili nitengeneze historia kubwa ndani ya Yanga. Aliweza kumalizia Bigirimana ambaye ni mchezaji amesajiliwa msimu huu hapa wa 2019. Kabla hujaanza ni miezi michache unaenda kutimua vumbi, na hivyo tusubirie mengi sana. Simba nao pia wamesajili watu wengi wa Brazil, wakiwemo wale wa Brazil wengine, lakini pia kina Ajib nao wameweza kutia timu pale Msimbazi. Kikubwa ni kuhakikisha tu ni kuzisapoti timu zetu, kwani sisi ni kitu kimoja. E bwana, hii ni michezo ambayo inakujia kila siku za wiki, kuhakikisha tu unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Of course, I am going for the name Ali Mshana and this is how we do. Ciao.